Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ewe Yesu, liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ewe Yesu, liwepo kitabuni. Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu mahali popote ulipo wewe unayenitazama kupitia video hii. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Alice Rusula kutoka katika huduma ya Napad Holiness Ministry iliyopo Boko, njia ya Bagamoyo. Nimekuja mbele zako jioni ya leo tena. Naomba tukajifunze neno kwa ufupi sana. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Usisahau ku share ili watu wengine waweze kubarikiwa jioni ya leo. Basi tunaenda kuanza na kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi hii. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuinua, ninakubariki. Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Asante kwa upendo wako na uaminifu wako. Asante kwa kuwa uko pamoja nasi, wewe uliye mwanzo tena wewe uliye mwisho, Alfa na Omega. Asante Mungu Baba kwa sababu umesema kila atakayekuita atakuona. Asante Mungu Baba, hata sasa ninakuita Bwana wa mabwana, ukaonekane kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukatazame dhiki yake Bwana, ukamuinue, ukamtoe katika dhiki yake, ukambariki, ukamponye, ukampiganie katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, akaone mkono wako, kama iko hospitali akaone uponyaji wako, kama ni kwenye sehemu ya ndoa Bwana akapate amani katika jina la Yesu Kristo. Pale anapokuita mfalme wa falme, ukamuitikie, ukampiganie katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko pamoja nasi, ukatufundishe, ukatueleweshe, ukatuimarishe katika jina la Yesu. Neno lako naniambia kwamba ulilituma neno lako lituponye, litutoe katika maangamizo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi tunaenda kuanza na neno la Mungu kwa ufupi jioni ya leo. Naomba msomaji wangu akanisomee katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 na mstari mpaka mstari wa 20. Karibu soma.
Nasoma Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 20. Naye inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui,
na nguvu zote za yule adui,
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Naomba tujifunze somo linaloitwa heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Neno la Bwana ananiambia ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake walivyotoka kufanya huduma, walipokuwa wameelekezwa, wakarudi wamefurahia kwamba mapepo yamewatii. Lakini Bwana Yesu akawaambia ya kwamba msifurahi kwa vile mapepo yamewatii, msifurahi kuona kwamba mmeweka mikono watu wakapona, bali mfurahi kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisomee pia kwenye Mathayo sura ya 20, sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Mpendwa katika Kristo, naomba ukaangalie hii mistari kwa undani zaidi. Mimi nitatumia muda mfupi sana, lakini wewe ukaingie zaidi, ukamwambia Roho Mtakatifu akufunulie zaidi. Mungu akubariki sana. Soma hapo. Soma Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Soma.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo, Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Naye inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliyepo mbinguni. Haleluya.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako kutoa mapepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo nitakapowaambia dhahiri,
sikuwajua nyinyi kamwe.
sikuwajua nyinyi kamwe.
Ondokeni kwangu
Ondokeni kwangu
nyinyi mtendao.
nyinyi mtendao maovu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Bwana linatembea ya kwamba siku ile watakuja na kusema, Bwana Bwana, tumefanya miujiza, tumeombea watu, tumehubiri, tumeponya magonjwa, tumeimba vizuri. Lakini Bwana Yesu atawaambia, ondokeni kwangu, mimi sikuwajua. Mpendwa katika Kristo, tumesoma mwanzoni ya kwamba katika kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19 mpaka mstari wa 20 ya kwamba Bwana Yesu aliwapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na akasema kwamba hakuna chochote ambacho kitawadhuru. Lakini akasema chini yake ya kwamba msifurahi kwa vile mapepo yanawatii, bali mfurahi kwa vile majina yenu yataandikwa mbinguni. Huku katika Mathayo anasema ya kwamba watakuja na baada ya kuhubiri, na baada ya kuomba, na baada ya kuimba, na baada ya kufanya yale yote ambayo mnahisi ya kwamba ni mazuri, Bwana Yesu atasema ya kwamba ondokeni kwangu, sikuwajua nyie mtendaye maovu. Kwa sababu gani Bwana Yesu atasema hivyo? Kwa sababu pamoja na kuimba, pamoja na kuomba, pamoja na kuhubiri, pamoja na kutoa unabii, pamoja na kufanya yale yote ambayo mlikuwa mnafanya, ilikuwa kujifurahisha tu, kwa sababu hamkufanya mapenzi ya Mungu. Mliimba huku mkizini, mliimba huku mkiiba, mliimba huku mkionea wajane, mkiiba wajane, mkiiba yatima, mkiiba vitu vingi, mliimba huku mkihubiri kwa ajili ya kujipatia maslahi yenu. Ndio maana Bwana Yesu atasema ya kwamba ondokeni kwangu, mimi sikuwajua. Jioni ya leo neno la Bwana linaniambia ya kwamba tumrudie Bwana, kwa sababu ni kweli unahubiri vizuri, ni kweli umejaza kanisa, ni kweli watu ni wengi wanakutii, wanakusikia, lakini wewe unajua ya kwamba ni muongo, unafanya mambo kwa ajili yako, ni muongo, unahubiri ukijitafutia pesa, ukijaza mfuko wako, sio kwa ajili ya kupeleka watu mbinguni. Neno la Bwana linaniambia sura ya 7, Mathayo sura ya 7 na mstari wa 13 ya kwamba njia iendako mbinguni ni nyembamba na imesonga. Siku ya leo hamtaki kuambia watu ukweli ya kwamba njia inayoenda mbinguni ni nyembamba. Watu wamepumbazika na vitu ambavyo sio. Mumewapa kuelewa vitu vinavyoonekana, vitu ambavyo vinavyoshikika. Ufalme wa Mungu hauko hivyo. Mwanadamu, mwanamke, mwanaume, mahali popote ulipo, ni wakati sasa wa kufunguka macho. Ikiwa wewe ni msafiri, ikiwa wewe unaelekea mbinguni, hebu badilika. Fungua macho yako, mwambie Bwana Yesu, nifungue macho ili uweze kuelewa huyo kiongozi wako anakuelekeza wapi. Maana njia iendako mbinguni ni nyembamba, lakini njia inaenda upotevuni ni pana. Ni pana ambapo watakuruhusu kuvaa unavyotaka, watakuruhusu kuvaa masuruali, watakuruhusu kuvaa mawigi, watakuruhusu kuvaa high heels, watakuruhusu kuvaa vitu vya ajabu ajabu, watakuruhusu ingie, watakwambia utabarikiwa, watakwambia utapata mume mzuri, watakwambia utapata mke mzuri, lakini yote utaishia kutokupata chochote kile, kwa sababu hauko katika mapenzi ya Mungu, hauko katika mapenzi ya Mungu. Mrudie Bwana kabla siku yako haijafika. Tunapaza sauti. Neno la Bwana niambia katika Isaya 58 ya kwamba paza sauti, piga kelele kama tarumbeta, waambie watu, wapende wasipende. Katika Ezekiel sura ya 2 na sura ya 3, wapende kusikia wasisikie, mimi kazi yangu ni kusema. Ninakuomba jioni ya leo, mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, Mungu amekupa neema, amekupa watu wa kuchunga. Jaribu, rudi, rudi kwa Bwana.
Rudi tena, wafundishe misingi iliyo ya kweli, usiwadanganye. Njia iendako mbinguni ni nyembamba na wale wanaoiona ni wachache. Mungu akubariki sana. Hebu tumalizie kwenye Mathayo 3 mstari, Mathayo sura ya 2 mstari wa 3. Hebu soma. Anza na hiyo wa kwanza.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Mathayo sura ya 3.
Mstari wa kwanza na ya pili.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Wayahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen. Siku zile aliondokea Yohani Mbatizaji akihubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Na mimi nakuja mbele zako kukwambia kwamba tubu kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Usikae ukisubiria miujiza, usikae ukisubiria vitu ambavyo, haleluya. Si kwamba Mungu wetu hawezi kutoa miujiza, si kwamba Mungu wetu hataweza kukuponya, si kwamba Mungu wetu hataweza kukubariki, si kwamba Mungu wetu hataweza kukupa watoto, hataweza kukupa mume mzuri, hataweza kukupa mke mzuri, bali imani yako tu. Umekaa unasubiria tu, unasubiria miujiza ambayo ni ya kutengenezwa. Umekaa ukisubiria imani yako, huna imani, husomi neno, humwabudu Mungu, huna muda na Mungu, bado unasubiria muda tu wa kwenda kupokea miujiza. Ni wakati wa kubadilika. Naongea na wewe mama, naongea na wewe mwanamke, naongea na wewe baba, naongea na wewe binti ambaye umekaa ukisubiria. Ninazo shuhuda kwa ajili ya Bwana. Mungu anaponya, jina lake linajitosheleza, jina la Bwana linafaa, linajitosheleza. Huhitaji mafuta, huhitaji vitambaa, huhitaji chochote kile, unahitaji jina la Yesu. Jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linabariki, jina la Yesu linainua, linainua wanyonge, linawatoa chini, linawainua, linawaketisha kwenye viti vya wafalme, linaponya magonjwa. Yesu pekee ndiye mponyaji, ndiye daktari bingwa, anaponya, anabariki. Yeye ni mfalme wa amani. Huna amani ndani ya ndoa, yeye ndiye awezaye kukupa amani. Huna ada, mlilie Bwana pekee yake atakupa. Hauhitaji mafuta ili uweze kumvuta mtu kukupa. Huo ni uchawi kama uchawi mwingine. Mahali popote ulipo, hebu mrudie Bwana. Yohana Mbatizaji aliyeinuka akisema, mrudieni Bwana kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kuacha maovu yako, ni wakati wa kuacha uzinzi, ni wakati wa kuacha usharati, ni wakati wa kuacha ulevi wako, ili uweze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu kabisa, hachanganyikani na ulevi, hachanganyikani na uzinzi, hachanganyikani na usharati. Ni wakati wa kuambia watu ukweli. Tubuni, tumrudie Bwana kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Atasema siku ile, ondokeni, sikuwajua. Itakuwa ni kilio na kuomboleza wakati ambapo utajua ulikuwa unahubiri, lakini huku unahubiri unafanya dhambi zako. Utasema ya kwamba Bwana, nilikuwa nahubiri, Bwana, nilikuwa nafundisha, nilikuwa mwalimu mzuri, nilikuwa na watu wengi wananifuata, nilikuwa ninatenda miujiza. Lakini ukijua ya kwamba Mungu ni mtakatifu, kuna mambo yako unayafanya ya siri. Ninakuomba mwana wa Mungu, ninakuomba mtumishi wa Bwana, mahali popote ulipo, kubali kunyenyekea. Kubali Bwana Yesu akutumie kwa viwango anavyotaka yeye. Acha mapenzi yake atimie. Usitumie matakwa yako, usitafute visivyotafutwa kwa ajili ya kufurahisha wanadamu, kwa ajili ya kujifurahisha. Na Mungu akubariki sana jioni ya leo. Ombi langu kwangu mama, ombi langu kwako kaka, ni kumrudia Bwana Yesu jioni ya leo. Na wewe ambaye ulikuwa bado haujampokea Bwana Yesu, ni wakati wako. Maana amesema ya kwamba wale waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu, na amesema ya kwamba wale waliompokea wameshapokea uzima wa milele, lakini wale waliomkataa wameshahukumiwa. Ni wakati wako wewe ambaye bado unapumua. Haujui dakika 5 zijazo utakuwa wapi. Yamkini utakuwa unaitwa marehemu. Lakini kwa kusikiliza video hii, ninakuomba mwana wa Mungu, kubali kubadilika. Ni wakati wa kubadilika. Kufa kupo. Inawezekana ukafa ukiwa unaendesha gari, inawezekana ukafa ukafia ndani ya nyumba yako, inawezekana ukafa ukafia nje uwanjani, umeenda kazini, mahali popote kifo kinaweza kikakukuta. Lakini tujiulize swali, je, utakufaje? Ukifa utaenda wapi? Usije ukafika wakati wa hukumu ukainukia kuaibika, ukasimama mbele za Bwana Yesu huna shuhuda, huna chochote. Ulikula maisha mwanzo mwisho, haujawahi kujishughulisha na chochote kinachoendana na Mungu. Ni wakati wa Bwana anataka umrudie. Anasema nirudieni nami nitawarudia. Yeye ni mwingi wa rehema.
Yeye ni mwingi wa rehema, atakurehemu. Haijalishi wewe unayaona kwamba umeshatenda mengi sana, umeua, umefanya yote unayoyajua, lakini Bwana Yesu ni wa rehema, amejaa neema na rehema, atakusamehe jioni ya leo utakapofuatisha maneno yangu haya machache. Basi nakuomba mahali popote ulipo, yamkini uliko ndani ya nyumba yako, yamkini uko kwenye gari, yamkini umesimama mahali popote ulipo, ninakuomba unyenyekee ndani ya moyo wako. Utakapoweza kuinua mkono wako wa kulia itakuwa vema zaidi, lakini mahali popote ulipo ukiweza kunyenyekea ukiwa unasikiliza hii video, Bwana Yesu atakusamehe, atafuta makosa yako yote, atakujaza upya, atakurehemu, utahesabika kuwa mwana wa Mungu jioni ya leo. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi weka jina lako, mimi naweka Alice. Ninanyenyekea mbele zako. Ninaomba Bwana Yesu kanisamehe. Ninaomba Bwana Yesu kanisamehe. Naomba ukanisafishe, ukanitakase jioni ya leo kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Ukanisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa kutenda, kwa kusikia, kwa matendo yangu yote, kwa maongezi yangu yote. Ninanyenyekea mbele zako Baba. Damu yako ipite sasa, ukanisafishe, ukafute majina yangu katika vitabu vya hukumu, ukaandike jina langu upya katika kitabu cha uzima. Nimekupokea siku ya leo. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uwe kiongozi wangu. Karibu Yesu ndani yangu, karibu Yesu niongoze, karibu Yesu nitawale, katika jina la Yesu Kristo. Kwa ombi dogo hilo fupi hilo, umeshampokea Bwana Yesu. Umeshampokea Bwana Yesu. Ninaomba sasa nikuombee uondoke kwa amani na uanze maisha mapya. Mahali popote ulipo, utafute kanisa la warokole, kanisa la watu waliokubali kujikana kumfuata Kristo, kanisa la watu wanayempenda Mungu vilivyo sahihi. Ukaungane nao, ukamtumikie Bwana Yesu ukiwa safi. Maana amesema katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 14 ya kwamba hakuna tafuteni kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao hakuna watu, hakuna yoyote atakayemwona pasipokuwa nao. Tafuta mahali ambapo wanamwamini katika roho na kweli, tafuta mahali ambapo wanamwamini katika utakatifu. Mungu akubariki sana. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu wewe ndiye mwanzo na mwisho. Ninaomba mfalme wa wafalme, kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kaka, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu kijana ambaye amekupokea jioni ya leo. Baba, ninaomba Bwana Yesu, nguvu yako ikaendelee kumfunika, damu yako Yesu kaendelee kunena mema juu yake, ukampe kuinuka sasa, ukampe nguvu sasa, aweze kukutumikia wewe uliye wa kweli na wa pekee, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ikawe ulinzi mkubwa juu yake na juu ya familia yake, katika jina la Yesu. Kapigane na wanapigana naye katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linaniambia kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Nakushukuru Bwana Yesu, wewe unayefuta makosa yetu na wewe usiyekumbuka dhambi zetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba kwa maana utaendelea kumuimarisha. Asante Mungu Baba kwa sababu utaendelea kumpigania katika jina la Yesu. Baba, nami nakushukuru kwa sababu umeniwezesha, umenipa kibali hiki. Pokea sifa Bwana mabwana, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa El Shaddai. Ulinzi wako endelee kuwa pamoja nami, uendelee kuwa pamoja na familia yangu, uendelee kuwa pamoja na watoto wangu, uendelee kuwa pamoja na uchumi wangu, uendelee kuwa pamoja na huduma yangu, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu kafungue macho ya watu wako Bwana, ili waweze kutiwa nuru, waweze kuona kweli yako, waweze kusimama katika kweli yako, waweze kusimama katika neno lako, maana neno lako ni imara, neno lako linajitosheleza, neno lako linajitosheleza mwanzo mwisho. Asante Mungu Baba kwa sababu utaendelea kutupigania, utaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unahitaji maombi zaidi, unahitaji ushauri, unahitaji kuongea na mimi kwa ajili ya huduma, kunishirikisha kwa habari za huduma, utanitafuta kwa namba 07 45 12 14 43. Shalom na Mungu akubariki sana. Amen.